Baba yangu aliniambia kuwa ni bora nijifunze kudhibiti mpira bila viatu ili kuwa na hisia kwenye miguu yangu, na nilimwahidi kuwa nitaudhibiti mpira huo kama hakuna mwingine. Lakini kilichotokea ni kwamba hakukuwa na pesa za kuninunulia viatu, ndio sababu iliyosababisha hivyo. Niliposhinda Ballon d'Or yangu ya kwanza sikulia kwa furaha, nililia kwa sababu nilimkumbuka baba yangu ambaye tayari alishatangulia mbele za haki. Mmoja wa wachezaji wachache sana katika historia ya soka kupendwa na kila shabiki wa soka duniani ni Ronaldinho Gaucho.